Mama, usinipe radhi. Mama,
Salamu alaikum.
usinipe radhi.
Waalaikum salam. Vipi? Poa. Watoka kuswali? Kumekucha. Hivi wewe, kwa hiyo unajikuta yani pepo Mwenyezi Mungu tayari ushajimilikisha nayo, si ndio? Hey, mi nimekuuliza tu watoka kuswali? Yaani tutakiwa sisi tuswali kwa ajili ya kesho kuingia peponi. Hivi inakuwaje ukaamua kuniacha na harakati zangu na wewe ukaendelea na harakati zako? Eh, uswalina uswalina bongo. Ona mimi sijajia. Mama nimemkuta. Mama hayupo, katoka. Sasa kwani ugomvi?
We Mwajabu wewe.
Mama, usinipe radhi. Mama, usinipe radhi.
Alafu ona, kuna kitu nitaka kusahau. Mama yako juzi alikuja nyumbani alinikopesha shilingi 5,000. Lakini nashangaa bibi huyu mpaka leo hela yangu hajaniletea. Kwa hiyo akija mwambie hivi, Mwajabu alikuja hapa anataka 5,000 yake. Hivi ndugu yangu, umepatwa na nini hasa? Yaani kwa jinsi unavyoongea kama uso mama yako. Mama alituzaa wawili, tena alituzaa siku moja, muda mmoja na saa moja. Alitubeba sisi miezi 9 na akatutoa kwa uchungu. Kwa nini yani unaniachia maagizo yake kama unavyomwachia mtu ambaye unamweza? Alafu wewe unaanza kunizoea na mimi, sawa? Hivi mimi unaweza ukanifananisha na wewe? Umekaa tu hapa nyumbani, umezoea kulelewa lelewa na mama, unakula ugali wa mama asubuhi, mchana, jioni anakulisha, afu unataka ujilinganishe na mimi? Nimekupa maagizo yangu, akija mama mwambie hizo habari. Oh, namchukulia poa, namchukulia nini, hiyo ni juu yako, mimi sio kama wewe. Eh, umepooza kama maji ya asubuhi. Kwa hiyo mimi nataka jibu moja, utamwambia umwambie? Nitamwambia. Utamwambia? Basi sawa. Kwani wewe Mwajabu wa sasa hivi unaishi wapi? Kwa sababu tu mimi ndugu yangu wewe, mimi nakuona tu unapita, yaani saa ingine watu pita hapa. Kwani mimi na mama tulikukosea nini Mwajabu? Tu nicheke jamani. Kwa hiyo unataka kujua wewe na mamako mlinikosea nini? Bi mkubwa mi hakuna alichonikosea, wala wewe pacha wangu hakuna ulichonikosea, ila sipendi maisha ya kufugana fugana. Mtu umekaa uko zako mtandaoni, uko zako TikTok, mara o nenda dukani kanunulie hichi, mara umekaa mwenyewe umetulia umelala zako, mara o zamu yako ya kuosha vyombo. Ah, mimi maisha yangu mwenzangu sitaki. Kwa nimejiamulia huko, tuko kwenye geto letu wasichana hao watatu tumepanga, na wewe tunakukaribisha. Tatizo yani we maisha, yani umepooza hivi, wewe utachangamka lini? Nashangaa unashikilia maisha yako nyumbani mlo mara moja. Mi siwezi mwenzangu. Wewe niona sasa hivi na nawiri napendeza, mashemeji zako wananigaramia. Wewe bibi wewe, mtandio huo huo miaka 47, ubadilike ubadilike. Mimi nashangaa wewe ni pacha wangu ama nilizunguka.